Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kumwachisha kazi aliyekuwa kamishna mkuu wa magereza Wycliffe Ogala kufuatia kupotea kwa magaidi watatu, sasa washukiwa hao wamekamatwa. Watatu hao Alex Shikanda, Ali Abikar na Joseph Juma Odhiambo walitoroka katika jela ya Kamiti ambayo ni mojawapo ya jela zilizo na ulinzi mkali. Awali, serikali ilikuwa imeahidi kutoa shilingi milioni 60 kwa yeyote ambaye angefichua waliko.
We will not only go the direction investigations will point us, but we will act resolutely to ensure that this kind of recklessness does not happen ever again, because it exposes our people, as it were. Definitely there is a certain level of responsibility we have to deal with.
Alhamisi, maafisa wa polisi waliokuwa kwenye zamu usiku ambao magaidi wale walitoweka wamefikishwa katika mahakama ya Kahawa. Wakili wao Danstan Omari akishinikiza watolewa katika mahakama ya Kahawa ambayo hushughulikia wafungwa wa ugaidi.
That those people have escaped from jurisdiction is what we are looking at. Is it a terrorism matter thereafter? It does not exist. That life has gone. We are now in a penal code matter. Whichever way we try to look at it, whichever way we try to twist it, it cannot change. So the court here has been given the power to deal on terrorism matters, the right to deal on terrorism matters, the authority to deal on terrorism matters, the right to interpret terrorism matters.
Kwingineko katika shoroba za mahakama, Jaji Anthony Mrima amemhukumu mkuu wa upelelezi George Kinoti kukamatwa na kutumikia kifungo cha miezi 4. Uamuzi huu unatokana na kutotii amri ya mahakama ya kurejesha bunduki 7 za mwaniaji wa kiti cha urais Jimmy Wanjigi.
Law must be applied equally to every single Kenyan. Hakuna exception. And those who think that these are the days of impunity, they should read the constitution of this country. It was passed in 2010. Hakuna, hakuna, hakuna. The law is the law, and the rule of law must be obeyed and applied by all.
Zablon Macharia, Undugu TV.